Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Vivyo utakuwa umejiweka karibu au utakuwa mwanachama wetu, maana kadri ambavyo tunapost habari zetu hapa Bio Media itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati sahihi. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Zuchu kuvujisha bana video clip akiwalingishia waungwana au kuwaonesha tumbo lake bana, kwa sababu Zuchu ameingia kwenye trending sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya kuambiwa kwamba ukimya alokuwa nao ni ujauzito ambao ameubeba kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwanadada Zuchu ameamua kushare video clip na mashabiki zake ili waone tumbo alikuwa nalo, huku akiachia caption ya kusema ya kwamba nawaachia nyinyi caption mthibitisha kwamba tumbo lilokuwa nalo ni kweli la ujauzito au ni maneno tu yanaenea kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho for sure alishare mwanadada Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, akilingishia bana tumbo lake kuwaonesha mashabiki ambao wanazungumza kusema kwamba yeye ni mjamzito, mimba bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo kwa mujibu wa hilo tumbo basi unaweza kuthibitisha kusema kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito au la. Na hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kuletwa mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba anachukia sana mahusiano ya Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu, na hata hiki ambacho kinachoendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito, anajisikia vibaya mpaka kufikia hatua ya kutamani kwenda kutoa ule ujauzito wa mwanadada Zuchu ili Diamondplatnumz abaki vivi. Lakini vivile alishaandika posti nyingine ambayo alisema kwamba basi pia naweza nikasema kwamba tukauacha ujauzito, lakini ifahamike kwamba huu ndo utakuwa mwisho wa mwanadada Zuchu kuwepo pale Wasafi, kwa sababu Diamondplatnumz endapo kama anakupatia ujauzito basi shughuli yako inakuwa imeishia hapo hapo Wasafi. Kwa hiyo huenda ikawa labda mwanadada Mange Kimambi yupo katika sehemu mbili ya kwamba akiwa anafurahia ujauzito wa mwanadada Zuchu kwa sababu anaamini ya kwamba Zuchu atakapojifungua basi ndio itakuwa mwisho wake wa kuwepo pale Wasafi, lakini vile vile anachukizwa na ujauzito wa mwanadada Zuchu kusema kwamba anatamani kwenda kutoa ujauzito kwa sababu mwanadada Zuchu anatumia uchawi bwana kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz ili aendelee kumpenda. Kwa hiyo huenda akazaa lakini bado akaendelea kukaa na Diamondplatnumz, tena Diamond akampenda maradufu. Ni kitu ambacho mwanadada Mange Kimambi alikiongea bwana. Huenda ikawa labda mwanadada Zuchu ameona sasa aoneshe tumbo lake ili kumuonesha mwanadada Mange Kimambi kuwa yeye ni mjamzito au la, na yeye ndo atatakiwa comment hapo kusema kwamba ni mjamzito au vipi, na kama ni mjamzito basi ni ruksa kwenda kuutoa kama anavyozungumza, lakini kama si mjamzito basi afahamu ya kwamba yeye pale Wasafi watazungumza sana, lakini ataendelea kuwa pale kwa sababu alishazungumza kusema kwamba hatasikia maneno yote, mradi anachoamini kwamba yeye na Diamondplatnumz ni watu ambao wanapendana sana na wala hataweza kumsikiliza mtu yoyote yule even if mama yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu kulingishia tumbo lake bana, kuwaonesha watu ya kwamba wao ndo watoe comment kama ni mjamzito au la, na kama ni mjamzito basi ruksa waende kuitoa hiyo mimba kama anavyozungumza, lakini kama si mjamzito basi wasahau yeye kuondoka pale Wasafi. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Mpaka muda huu mwanadada Mange Kimambi hajazungumza chochote juu ya hii post ambayo ameachia mwanadada Zuchu, na sio kawaida ya mwanadada Mange Kimambi. Huenda yupo anaandaa makombola yake, tusubiri, huenda akamlalua mwanadada Zuchu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye achoshwi wala aboi, kwa sababu kila siku amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana penzi la Diamondplatnumz na Zuchu, akimaanisha kwamba anatamani livunjike leo kesho, na yeye ndio mtu wa kwanza ambaye amethibitisha kwamba anatamani kuvunja penzi la Zuchu na Diamondplatnumz, wengine wanafuata, kwa sababu ilionyesha hata mama yake mzazi wa Diamondplatnumz naye pia kama vile hamtaki Zuchu. Kwa hiyo wataungana na mwanadada Mange Kimambi kuendelea kutaka kuvunja penzi la Diamondplatnumz na Zuchu. Sidhani kama itawezekana bana, kwa sababu tokeo hilo hawa waje kwenye trending ya kuwa ni wapenzi, unafika sasa mwaka wa pili unaendea wa tatu hivi, wawili hawa wapo katika swala hili moja la kuwa wapo katika mapenzi bana. Na ikumbuke kwamba Diamondplatnumz sio mtu ambaye anaweza kadumu muda mrefu kwenye mapenzi. Ifahamike kwamba alikaa na mwanadada anayejulikana kwa jina la Hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, alikaa naye ni miaka miwili na ndio mwanamke ambaye watu walizungumza kusema kwamba aliweza kukaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa muda mrefu. Lakini vile vile mwanadada Zuchu naye pia sasa anaingia kwenye historia ya Diamond Platnumz kwa kukaa naye muda mrefu hivi sasa, tokea ilipotiwa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, na karibia sasa mwaka wa pili unaendea wa tatu hivi. Kwa hiyo huenda mwanadada Zuchu akawa amewini bwana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka kumbebea huu ujauzito ambao una trend hivi sasa, japokuwa hakuna uhakika zaidi ya kwamba ni kweli mjamzito au la. Lakini Zuchu baada ya kuonesha hilo tumbo anakutaka wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media na yule ambaye anamshabikia azungumze kwamba ni kweli mjamzito au ni trending tu ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kazi hii nakuachia wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, nadhani umeiona hiyo picha ya mwanadada Zuchu akiwa na hilo tumbo. Sasa comment hapo chini kwamba Zuchu ni mjamzito au ni rumors tu zinaenea kwa mitandao ya kijamii. Na kama ni mjamzito nadhani ya kwamba ataendelea kweli kudumu Wasafi kwa kasumba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zinapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back.